Naam, karibu sana Bwana Almasi, na kubwa tunazungumzia juu ya Tanzania kuwa kituo cha rufaa kwa nchi nyingine jirani, hasa katika masuala ya afya. Na hili Bwana Almasi tuliangazie hapa kwa kiwango gani uwekezaji wa serikali katika miundombinu ya afya, hospitali za kibingwa na ubingwa bobezi, vifaa tiba vya kisasa pamoja na maendeleo ya wataalamu vimeifanya Tanzania kuwa kituo kinachoaminika cha rufaa cha wagonjwa kutoka nchi jirani na Afrika kwa ujumla.
Hivi karibuni nchi yetu kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa rufaa kutoka nchi zilizo karibu na Tanzania au Afrika kwa ujumla wakija Tanzania kujipatia huduma. Hii ni hatua kubwa na tunaweza kusema ni uwekezaji wa ambao maybe umefanyika kwa muda mrefu, lakini umekuja kuzaa matunda leo hii. Ni kitu cha kujivunia kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevisikia kwa muda uliopita kwamba baadhi ya magonjwa yamekuwa tukienda nchi nyingine kwa ajili ya matibabu na tukisikia nchi hizo zikiwa ndo wabobezi katika sekta hizo, lakini kwa sasa magonjwa hayo yanatibika kwa hapa Tanzania, na kwa vile yameweza kuwa managed vizuri hapa Tanzania, basi tunapokea wageni kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutibiwa hapa Tanzania. Hii ni kuonyesha kwamba tumepiga hatua kwenye sekta ya afya. Ni uwekezaji ambao umefanyika na tunashukuru kwamba tunaelekea pale ambapo tunapatamani, ambapo tumekuwa tukipakisikia kwenye nchi nyingine.
Na kwa nini Tanzania iaminike sasa?
Na huwezi kuaminika kama hufanyi kitu ambacho kinaaminika. Wagonjwa, biashara au kitu chochote kile, ili kiaminike lazima kitoe huduma inayohitajika na mteja. Tumefanya successful projects ambazo za wagonjwa na magonjwa mbalimbali, kama sasa hivi inafanyika upandikizaji wa figo zinafanyika sasa hivi wana ranchi ukidi pale Benjamin Mkapa soon walikuwa na hii project ya kujaribu kuanzisha upandikizaji wa uroto kwa watu wenye selimundu au sickle cell. Umeona kwamba tayari mgonjwa akishatibiwa pale tayari ile tunaiita ni marketing, ni moja kwa moja taarifa zitasambaa kwamba Dodoma Benjamin Mkapa pale wameweza kupandikiza uroto na mtu ameweza kupona. So ikija mgonjwa wa pili, wa tatu kutoka nchi nyingine, marketing inafanyika kwa namna hiyo. So inakuwa ni rahisi sana kuaminika kwa sababu watu wametibiwa na wamepona. Zile response ndio zinafanya Tanzania iaminike.
Tanzania kuwa nchi iliyopokea wagonjwa kutoka mataifa mbalimbali kunadhihirisha nini kuhusu nafasi yake katika uongozi wa sekta ya afya barani Afrika?
Ukirejea kwa WHO na tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa mfano kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili tumekuwa tukiona kwamba imekuwa katika uongozi mzuri wa ya Profesa Janabi. Tunamuona sasa hivi Profesa Janabi akiwa WHO kule kama director. So nadhani ni vielelezo tosha kwamba tunapiga hatua katika sekta ya afya na ni majibu tosha kwamba tunachokifanya hapa ndani basi kinazaa matunda. So ni swala la kujivunia kwamba tunapiga hatua na haina shaka kwamba tupo katika matunda mema ya uwekezaji uliofanyika katika sekta ya afya.
Kwa namna gani hatua hii inaweza kuimarisha ushawishi na hadhi ya nchi kimataifa?
Kama tushasema tunapokea wagonjwa kutoka nchi mbalimbali, tunapokea wagonjwa kutoka Uganda, tunapokea wagonjwa kutoka Somalia, kutoka Kenya, kutoka Zimbabwe, kutoka na nchi nyingine za Afrika. Haya ni mataifa ambayo sio Tanzania. Kwa hiyo tayari tunapokuwa na wanasema hakikisha una kitu cha kuweka mezani. When you have something to put on the table, lazima utaheshimika. Tunapiga hatua, tunatoka kwenye ile nchi ambayo ilikuwa ni tegemezi kwa kila kitu, ni nchi ambayo tumeizoea kwa tunapewa mkopo fulani, tunapewa mkopo fulani, lakini pia sasa hivi tunaifahamu Tanzania kwamba licha kwamba inapokea pia inatoa. Kwa hiyo sasa hivi inafahamika pia kwamba ni nchi ambayo labda inatoa Inatoa huduma fulani kama tulivyokuwa tunaisikia India. Wote tumezaliwa hapa tunaisikia ukipata ugonjwa wa figo ukienda kupandikizwa figo ni India. Kila mtu anaifahamu India, India, India. Kwa hiyo sasa hivi pia Tanzania tunajua kabisa tukitaka kupandikiza uroto, labda mimi nipo Rwanda, nataka kupandikiza uroto kwa ajili ya selimundu na nitaenda Tanzania. Kwa hiyo ni tumekuwa kimataifa na nadhani hii ni hatua kubwa inayoendelea kuitangaza nchi yetu ya Tanzania katika nchi mbalimbali za Afrika na duniani.
Ili Tanzania hiyo kitovu kikuu cha huduma za afya za kiwango cha juu barani Afrika ndani ya miaka 10 ijayo, ni uwekezaji gani wa kimkakati unapaswa kupewa kipaumbele katika maeneo kama ya wataalamu bingwa, tafiti za kiafya, teknolojia za kisasa na ubunifu wa tiba?
Kama tulivyosema ni uwekezaji tayari umefanyika, lakini sidhani kama umefikia kiwango ambacho kinahitajika. Huenda hii ni kwa sababu mbalimbali ambazo zipo nje ya uwezo wa Tanzania, lakini kama sijakosea ni almost asilimia 15 ya bajeti according to WHO, kama sijakosea ni ya asilimia 15 ya bajeti ya serikali inatakiwa ielekezwe katika sekta ya afya, ambako kwetu sisi bado tunaweza kusema bado hatujafikia hayo malengo ya kuwekeza kiasi hiko, lakini ni process inaendelea. Tunashukuru kwamba serikali inapambana, lakini iendelee kuiwekea. Lakini sehemu ya mkazo moja ni kukuza teknolojia ya ndani ya afya na sehemu zote inakuwa kwa kasi, so we have to embrace the technology. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunahitaji vifaa, lakini vifaa hivi havijioperate. Hatuwezi kuwa na vifaa vizuri bila kuwa na madaktari wazuri wa hivyo vifaa. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba lazima kuwepo na tuweke kipaumbele cha kutenga fedha kwa ajili ya kusomesha wataalamu wa afya. Wekeza katika wataalamu wa afya, waende nchi ambazo tayari zimebobea katika teknolojia ya kisasa, ziende India, ziende Singapore, ziende wapi, waende kutrain hawa wataalamu wetu wa afya walioko Tanzania au waliosoma Tanzania au wanaotoa huduma hapa Tanzania waweze kwenda kupata mafunzo na kurudi kudeliver kwa wananchi. Ukiangalia kwa mfano, nilikuwa naangalia juzi, alikuwa huyu ni rais wa chama cha madaktari Mati, Dr. Elifuraha Msuka, alikuwa ametoka nje kwa ajili ya kwenda kusoma na alikuwa anaenda kuangalia ile jinsi wanavyofanya hizi robotic surgery. Wenzetu wamefanikiwa, wanafanya robotic surgery, surgeries nyingine zinafanya, yes, ambazo zinafanywa na robots ambazo unaangalia tuna kwa upande wetu hatujakuwa katika sekta hiyo, lakini tunaweza kuzungumza kwa kutuma wataalamu, wakisharejea wanaleta ile taaluma ndani ya Tanzania, tunanunua zile robots na kitaendelea kuwa kituo sahihi kwa ajili ya huduma ya afya. Lakini pia nadhani kuna uhitaji wa kuwekeza katika taaluma zinazoendelea ndani ya Tanzania, kuwekeza katika mitaala yetu. Ina maana tukishafanya hii mitaala tukaifanyia updates ikaendana na kasi ya dunia inavyoenda. Hatutegemei sasa hivi mwanafunzi aende kufundishwa jinsi ya kutesti sukari kwa kuchanganya zile chemical tena, kwamba imechanganya hii, ameihit, imeenda imetoa rangi fulani, basi kuna kiwango cha sukari. So tunategemea hatupimi tena sukari kwa namna hiyo. Kuna vifaa vimekuja, kwa hiyo tunategemea kwenye mitaala yetu kuanzia huko sekondari, kuanzia vyuo vikuu, basi wa update kwamba kila kitu kiendane na kasi ya dunia inavyoenda. Kuna AI, kuna yes, hiyo artificial intelligence, kuliko kuendelea kusema kwa madaktari wanasoma kwa AI, sijui watu wanafanya kwa AI. AI imetengenezwa ili unapokuja kuitumia vizuri ndio inakupa inaenda kutoa vitu ambavyo vinaendana na kasi ya dunia. Kwa hiyo kuliko kuendelea kubeza ni kuendana na kasi ya kile kitu ambacho dunia inakihitaji kwa leo. Kwa hiyo ni tuwekeze katika hizi teknoloji za artificial intelligence, teknolojia mpya. Tunaona teknoloji mpya zimeletwa, haya mapeti scan sasa hivi yapo, tumeiona RCI sasa hivi inatoa huduma nzuri kwa hawa wagonjwa wa kansa, tumeiona Muhimbili, tumeona research zikiendelea kufanyika, NIMR wanajitahidi kwa upande wao. Kwa hiyo ya Ni hatua njema.
Na ni changamoto zipi zinaweza kuikwamisha Tanzania kufikia azma ya kuwa kinara wa huduma za afya Afrika, na hatua gani zinapaswa kuchukuliwa kuondoa vikwazo hivyo ili kuendana na kasi ya sayansi na uvumbuzi wa kimataifa?
Na ukija kuangalia kwa upande wa kitakachoweza kuikwamisha Tanzania mpaka sasa hivi tunasema ni progress, haijakwama. Tanzania haijakwama katika kukuza sekta ya afya, lakini endapo ni vitu gani ambavyo vitaipelekea Tanzania kukwama kuelekea kwenye mapinduzi ya sekta ya afya? Tumeiona Dira 2050 imeelezea ni nini inakihitaji kufikia 2050. Mimi nadhani hii tufeli ni moja la kutokuwa na labda political stability. Hizi political stability ni kukishatokea tu machafuko ya tumeziona baadhi ya nchi yetu ya Afrika, sitakutaja, mnazifahamu, ambazo zimekuwa zikiwa katika hizi political instability, mambo ya vita yamepelekea njaa, yamepelekea milipuko ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania ikielekea huko ambako wenzetu wamefika, hatuombei, basi tutakwamisha sekta ya afya na tutarudi nyuma kwa hata hii step ndogo ambayo tumeifanya. Kwa hiyo nadhani Tanzania ikistopisha pia, tunarudi kule kule, serikali ikishindwa kufahamu kwamba kuipa sekta ya afya kipaumbele namba moja, basi tutaweza kufeli, lakini so far so good. Sasa hivi tunashukuru tulipo na tunakoelekea ni promising.
Na vijana watafiti na wabunifu wa Tanzania wanawezaje kutumia fursa za kukua kwa sekta ya afya kwa kuzalisha vifaa tiba, dawa na teknolojia bunifu zitakazosaidia kuboresha matibabu na kupunguza utegemezi wa vifaa ama bidhaa za afya kutoka nje?
Kwa ukiangalia kwa mfano kumekuwepo na sera kwamba sasa hivi wana serikali imekuwa ikitoa wito kwa wawekezaji kuwekeza katika vifaa tiba na madawa ambayo wameonyesha kabisa green light kwa wawekezaji ambao wapo tayari na watawafanyia wepesi ili hivi viwanda viweze kuwepo. Sasa kwa upande wa vijana nadhani moja, kama nilivyoongea, mitaala yetu iboreshwe na ikishaboreshwa pia zianzishwe hizi innovation hubs ambazo zitaanza kuwa equip vijana wakiwa katika bado wakiwa katika muda wa masomo. Kwa mfano mtu anapokuwa anasoma labda ni medical doctor, yupo MD1, MD2 tayari anaanze kuwa trained kwa ajili ya research, aanze kuwa waanzishe hubs ambazo huyu kijana ataweza kuanza kufanya research akiwa shule. Afahamu kwamba udaktari sio kufika kwenye chumba au sio kuwa kwenye chumba cha daktari na kumwona mgonjwa kwamba kichwa kinauma vipi na nini na nini. Lazima tuzalishe madaktari ambao wataenda kutatua changamoto kwa kufanya tafiti. Tunawazalisha vipi? Inabidi tuwaandae mapema kabla hawajaingia kwenye field ya afya, kabla hawajaajiliwa, wao wanafahamu kwamba medicine ina wide range, unaweza kufanya tafiti, unaweza kufanya innovation mbalimbali na zikawa embraced. Kwa hiyo nadhani ziongezwe grants, serikali ijaribu kutafuta sehemu ambayo tunaweza kupata grants za kutosha kwa medical students, sponsorship kwa ajili ya hizi research na pia initiatives zinazoanzishwa na vijana basi zipewe backup. Kwa mfano kwa Tanzania nilivyosema, mimi ni rais wa Chama cha Wanafunzi Madaktari ambacho kinafanya kila kitu tunachokiongelea sasa hivi. Kuna research hubs, tunafanya mashindano ya research, lakini pia tunahitaji backup kwamba tunapopewa backup, mfano tukapewa labda mshindi wa labda anavyo wa research bora kwa mwaka atapata kitu fulani fulani, labda atakuwa sponsored afanye research nyingine, au atapewa facilitation ya kufanya research zinazoendelea moja mbili tatu. Tukipewa hizi nyenzo zitawajenga vijana wengi ambao tutazalisha watafiti ambao watakuwa dunia itakuwa na uhitaji wa watafiti hao wanaotokea Tanzania. Nina imani katika hilo. Tanzania ina vijana wenye IQ kubwa sana, ina vijana wanajituma sana, wako mavyuoni. Mimi niko chuoni na waona watu wanaonizidi uwezo na waona watu wanaolingana nao uwezo, mambo wanayoyafanya, lakini mwisho wa siku mara nyingi huwa hawafiki mbali kwa sababu ya kukosa support. Kwa hiyo wakipewa support naiona Tanzania 2050, naiona Tanzania 2040 ikiwa ni Tanzania ambayo itakuwa ni kinara katika sekta ya afya.
Vipi kuhusu wabunifu wa Tanzania kuweza kutumia fursa ya kukuza hiyo sekta ya afya kwa kuzalisha vifaa tiba labda na teknolojia zinazoendana hasa kimataifa?
Ni tukisha hizi embrace hizi technology zinazoanzishwa, basi hawa vijana wapewe, wakishapewa backup na nadhani kuna vitu ambavyo vinaweza kufanyika hapa hapa viwanda. Tumeona kwa mfano viwanda vya tumeweza kutengeneza hizi salines, hizi drips Tanzania inatengeneza sasa hivi madawa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani hawa vijana wakipewa hizi startup ndogo, hata viwanda vidogo vya kuanza kutengeneza hata hizi mifuko, hata mifuko ya kuhifadhia taka za hospitali, hizi syringes, kutengeneza gloves, kutengeneza hivi vitu basics. Ni watu ambao wakipewa startups, wakapewa mikopo, wakawa assured kwamba watapelekwa nje kwenda kupata hizi training na wakarudi kuanzisha hivi viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya vifaa tiba ambavyo havihitaji utaalamu mkubwa sana. Nadhani itasaidia kukuza hii sekta.
Nikushukuru sana Bwana Duwa Almas kwa uchambuzi wako huo juu ya hatua hii ya Tanzania kuwa kinara wa kupokea rufaa kutoka nje ya Tanzania. Nikushukuru sana Bwana Duwa kwa ushiriki wako.
Shukran sana, shukran sana.